Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Z.
Zari the Boss Lady.
Yaani mimi nikitaja tu Z.
Zari the Boss Lady kutoka South Africa ni plus 27.
Tugeza nakuwa najua eh?
Wale ni unganishwa ile kama wanavyosemaga sisi 255 wale 001 si jina la mtu hilo.
001
Na nili 254 ni nchini Kenya, 255 nchini Tanzania, ile ni 25 ni 2 kama 7 hivi kama sijasahau. Niwaga kidogo unajua mimi natembeaga sana na pia na sasa viunganishi kule kama 27 Uganda.
27 au 257.
Nani 2 kama 7 hivi kama sijasahau. Lakini ni South Africa. Tusitaki kujua matuma ni ngapi ngapi, ni South Africa.
Alafu kama unataka kiunganishi cha Uganda au cha Uganda nini?
Cha Kenya. Kenya, Uganda ni sio 3 253. Kitu kama hicho.
25 3.
3 kitu kama hicho. Kama sio 6 ni 3.
Alafu huko Kenya,
Kenya si ni 254
Tanzania,
255
South Africa.
27. Mimi nishasahau lakini nilikuwa kuna sehemu nishaviona hivyo viunganishi nini vya nchi na nchi.
E bwana, tuko na Z mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa huko bwana. Sasa Juma Lokole bwana kamposti. Juma Lokole sasa hivi anataka aende sambamba na watu wawili tu.
Zari
Tanasha T na Z.
Akimposti Tanasha, Zari. Zari, Tanasha, Tanasha hivyo, yani anakuwa anafanya rotation, anabadilisha badilisha.
T na Z basi.
Yani ndo hivyo asili, ndo vipenzi huenda vya familia ambayo inapendwa na Mama Dangote, kwa sababu yule ni mwanafamilia Juma Lokole, anajua vitu vingi sana vya Diamond, vile vya juu juu, lakini vya ndani vijui.
Kweli. Vya ndani kama hivi mambo ya familia ya juu.
Yani yule unajua naye Juma Lokole anawaia vitu hivi. Kasesi kashawahi kusema siku moja, Sesi ndio yule mke mdogo mke wa Lukamba, kashawahi kusema kwamba Juma Lokole huwa yeye anawahi sana kuleta taarifa kabla hata hajapata ukweli.
Huyo.
Tena akishapata ukweli anakuja tena kuirudia. Unaona, maana yake anatoa taarifa mara mbili. Yaani ile tu kusema kwamba Lukamba amempiga mke wake tayari hajajua sababu ni nini kampiga, anakuja tena Lukamba amfumua mke wake, alafu anakuja tena kupata ukweli kwamba alitaka kumfumua, kumbe anasema kumbe hawakupigana. Kilanga komo. Mdomo wangu mimi
Nali uso umenishuka.
umenishuka, si kama koti la mzee, si mara nini nini, mambo mengi sana.
Sasa Juma Lokole bwana amempost hapa Z Zari the Boss Lady.
Okay.
Sorry. Amempost Zari the Boss Lady na kuja kusema kwamba sukari ya nini? Anasema sukari ya nani wa Mbeya?
Ni sukari ya nani? Ni sukari ya nani?
Sukari ya nani hii wa Mbeya?
Sukari na izeke sumi tamu sukari na ilamba tu. Hiyo ni ngoma ya Zuchu, japokuwa mimi uimbaji ulipita kushoto. Sasa Zuchu manake yeah, of course ngoma nzuri sana.
Kwa ngoma kakali nilikuwa naona hadi status kwamba wanawake wote sasa hivi Tanzania ukimkuta tu anasema kali na mpa sijui nini sukari nini sukari. Yaani mimi hapo ndo hiyo melody ndo naipata yale maneno ambayo yanaendelea.
Kuna wengine
Sijui sukari sijui nailamba sijui nafanya.
nailamba.
Nailamba sukari
Mimi sijui ndugu yangu. Sukari wengine ni chumvi, unajua kuna madada wengine ni chumvi. Chumvi tena sio chumvi ile ya unga ya mawe.
Sasa ndio hiyo status ikaendelea kwamba unakuta mtu anaimba sijui sukari sijui nampa sukari, kumbe wengine wanatupa chumvi.
Je, ngoja ni chumvi.
Hamjijui mnasema sukari.
Tena chumvi ya mawe ile ukipigwa unaumia damu zinatoka, sio chumvi ya unga. Kwa sababu madada wote wanajifanya wenyewe umeshakuwa masukari.
Ni sukari.
Kwa sababu tu ya Zuchu. Kwa sababu Juma Lokole anauliza Zari the Boss Lady ni sukari ya nani? Yani manake anamilikiwa na nani?
Na nani?
Kwa sasa hivi ni sukari ya nani?
Anamilikiwa na King Bae.
Ni ya Mondi au ya mimi hapa nayeongea sasa hivi unanisikia, au ni ya nani? Juma Lokole anauliza ni sukari ya nani? Wewe unahisi ni sukari ya nani?
Nani?
Zari the Boss Lady ni sukari ya nani?
Captain.
Uwezo gani huo? Natembea kifua wazi hapa mpaka baharini. Kama ukimiliki Zari the Boss Lady nakufa hapa hapa. Nakufa na naambiwa nizike kwenye mfuko au kwenye begi. Sio kirahisi hivyo.
Kama nikimiliki Zari?
Kwamba Zari na kashangata akakuposti siku moja. Mimi naambia nakufa hapa hapa, mnizike kwenye begi. Yani bora niangamie.
Msitafute hata jeneza.
Yani msisumbuke. Mniponde ponde mniweke kwenye begi. Atawezaje kumiliki Zari kizembe zembe tu hivi wakati mimi nipo?
Mwanangu unanitupia laana mbaya.
Wewe ni nani?
Zari.
Esma alisema kwamba hivi kama mimi naongopea watoto wangu wazulike. Yaani walikuwa wameshaamua kuwaua watoto. Kwamba kama malaika hajatembea na msizo watoto wangu wazurike. Kwa maana yake ameshakula kiapo eti tayari. Kwa maana tukaamini.
Hivi kumbe alisema hapo?
Si ndio alisema kwamba alimuuliza kwa uliona hadi nani na message zipo na message zao nazo. Na kama walisi mimi naongopa watoto wangu wazurike. Watoto wangu wawili alikuwa atoa kafara kabisa, yani kwamba iwalo kama mimi naongea uongo watoto wapate madhara.
Yaani aliwatoa watoto wake rehani. Lakini kama hadi sivyo anapumua maana yake.
Ni ukweli. Mna siku hizi laana hazipo. Siku hizi mtu umekuta mtu unaongea kitu sawa, ushai kuongea mara ya kwanza. Ushai kudanganya sasa. Kama mimi kabisa mimi kama mimi kama nimekudanganya kitu hiki. Kama wewe kama nimekudanganya, nyumba yangu leo iungue. Alafu kuna unakuwa umedanganya. Hadi kaongea nyumba iungue, alafu haiungui. Kumbe kamchiza watu ni kawaida. Unarudia tena. Kama mimi nimekomba mboga kabisa, leo mimi nife.
Kuna wengine ambao wanatongoza. Kama mimi sikupendi, kama kabisa sikupendi kabisa kusema, nitaaminije kama unanipenda? Kama mimi sikupendi, kesho niamke nimekufa. Unaweza ukakata.
Unakufa kabisa, unakufa kabisa. Mungu aga ataniwe. Au aufi, unakabwa tu usiku na jamaa hapo, pumzi inakata, unakosa kosa kufa. Unasema nimeacha kula viapo vya hivi.
Sasa baada ya Juma Lokole kuuliza kwamba sukari ya nani hii wa Mbeya? Huyu mwingine anasema, huyu wa kwanza anasema kwamba ya Peter Okoye.
Peter Okoye wa Nigeria, msanii.
Peter Pisco.
Okay.
Peter Okoye.
Kwa sababu ndo huwa tuna mara nyingi sana unasema Joga huwa anaonekana na anakuja kuja comment kwa Zari the Boss anafanya fanyaje kwa watu na Monde Sheikh kusema kwamba Sheikh kukamata mambo si ya chatting si ni nini kitambo sana hicho. Kwa hiyo watu wanasema wanahisi bado wapote. Lakini sio mwambaga na mtu wake.
Unajua mimi naamini sana maneno ya Diamond.
Kwamba ya hizo yenyewe hata mimi naamini.
Aisha kamata. Sasa manake kama mtu anayeishi naye anasema Aisha kamata, sisi wa mbali tushindwe kuamini.
Anawaambia hivyo. Alafu mzazi mwenzie anasema kwamba nisha hicho kitu mwenyewe ni shuka moja.
Ambao analala chumba kimoja, simu yake anashika, wewe hata sasa wewe hata simu ya Zari hujawahi kuishika, kushika tu simu.
Sio chumba kimoja tu, shuka moja. Alafu kwanza
Mwenzako kwenye simu yake mle anazurura.
sio kushika tu simu. Ongelea shika simu.
Hadi kwa funda nipeleka.
Yani kila kitu hata akiamua na yani kila kitu anatembea nao, hata anipeka, hata anaiharibu, alafu anakuja na simu mpya. Mwenyewe alafu anasema kwamba yule bana ameshakamata message una chat hivi na hivi nini za mahaba.
Alafu unakataa.
Alafu nakataa. Lakini ndio hivyo, huyo amesema kwamba hiyo itakuwa ni sukari ya Peter Okoye.
Huyu mwingine anasema kwamba itakuwa sukari ya Baba T. Kwa sababu kwamba moyo wa Baba T huo Mondi kaliweka wazi, pressure ya Zuchu. Kwa sababu kwamba King Bae na P Square. Kwa sababu kwamba Baba T, Maria Chibu, Nasibu Nyange. Yeah. Peter Okoye, Chibu Nyange, Baba T. Sukari ya Chibu. Anasema kwamba hiyo ni sukari yetu sisi wote wawili hapa mjini. Mimi na brother wangu Diamond Platnumz. Wewe sasa kwamba Baba T, sukari gani tena? Hii sasa hivi ni magadi.
Magadi unajua inatumika wapi?
Kutoa kama umevimbewa.
Magadi kwenye
Magadi ni kwenye mlenda. Hivi yale yanayotumika kama umevimbewa gani?
vidonge au unavyoongelea magnesium au?
Magnesium.
Ndugu yangu kwa mbali. Magadi tumia kwenye mboga za majani, mlenda nini, ule kama msusa nini zile nini, si ndo bamia ndo mlenda.
Bamia.
Au bamia mlenda unaweza tengeneza bila bamia.
Mlenda lazima uchanganye bamia na msusa.
Sasa
Unaweza kupika bamia zenyewe, unaweza kupika msusa wenyewe.
bamia zenye
Tuulize sisi mabachela ambao tunapika vile.
na ukishapika sana jichunge.
Kwa hiyo itakuwa ni kazi.
Itakuwa ni kazi sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.